Yanga.
Ndio mara mingi unapendanga kufanya hizi kazi. Mara mingi wewe ndio unafanyanga hizo.
Hapana. Hapana. Wewe ni superior wangu, usije kijabu kunyekea lawama, unasikia?
Piga risasi. Hapana, si hivyo. Hatuwezi fanya kazi hivyo nani?
Eh?
Mbona sasa wewe ndio umempiga risasi?
Ah, wewe kwenda wewe. Tusije kazi vipi?
Wacha kufanya vitu unafanya hivyo nani? Sasa umepiga huyu jamaa risasi alafu tutafanya aje?
Huyu amekuwa hii imetokea from hii ni line of duty na imetokea.
Huyu jamaa ndio sasa tutafanya aje?
Eh? Ah.
Iko poa, ni sawa. Kwanza nawashukuru sana kwa wale mnasubscribia na wale mna like video zangu, nasema asante, Mungu awabariki sana. Haya, tukiangalia hapa kwa hii story ya Samaritan hii ya Uji Power, ehe, umeangalia pale kwenye ule jambazi alikuwa anaenda kuwaonesha territory yao, si ndio? Sasa pale ofisa hawa wawili wamekuwa wakiconcentrate kwake wakati ngori inataka kushika, kumbe yule jambazi mwingine yuko kule ashawaona kwa umbali, director pia amewaona, director pia amemuona, akacock gun na akashoot huyu jambazi mwenzao ambaye alikuwa anaenda kuwaonesha. Lakini sasa huyu ofisa huyu DCI anamblame huyu mwingine kwa sababu anaona ni yeye ndiye amemshoot. Huyu anamwambia auoni hata hii si gun yangu, unaona? Au, no, auoni hii si nini, si risasi yangu hii, mi siwezi kumshoot huyu. Sasa wanablemiana, of which ni yule aliyeshoot na mwenye aliona ni director. Directors hawapendi kucommunicate saa zingine, though sasa hatuwezi kumlaumu huyu sana juu yuko mbali na wao, kwa sababu pale ilikuwa ni ngori. Hata yeye mwenyewe anaambia wakina Samaritan wasonge mbali, wasonge mbali, kwa sababu wanajua wanaweza shutiwa, si ndio? Lakini ni vizuri, unajua mtu akivaa microphone na inaweza kuwa vizuri juu yeye ndio director. Unajua director ndio macho ya watu wote. Director ni mtu ambaye anafaa kukuangalilia usalama wako. Once ushaanza kuona director wako a communicate, once ushaanza kuona kama kuna live zingine live, unakuta una interrogate mtu kwa ofisi, unakuta huyo mtu labda amekuja na kitu kama chemical, amekuja na kitu kama sindano ya kukudunga. Aya, director wa director wengine ana shoot, anaona vile huyo mtu ameficha, ama anaona comment section watu wakisema muangalie hivi, muangalie hivi. Utakuta director mzuri atakuja kukuambia watu fans wanasema tufanye hivi, tufanye hivi, tumwangalie huyu, tumwangalie huyu, unaona. Lakini unakuta director mmoja amenyamaza, kama vile ule director wa Ndolo. Director wa Ndolo alimuona wakija kumpiga Ndolo kigongo cha kichwa, hakufanya kitu. But sasa unajua pale tunaelewa alikuwa kwa hiyo mission, kwa sababu ule aliyempiga kigongo, ule aliyepiga Ndolo kigongo cha kichwa na yule ambaye alikuwa your shoot ule director ni macousins. Kwa hivyo walikuwa kwa hiyo deal pamoja. Sasa ukiangalia huyu director huyu sasa huyu wa Samaritan aliona kumuonesha mpaka kamera vile ule alikuwa ule mwizi vile alikuwa ule mkora vile alikuwa kule na vile hata akikokio gani yake, si ndio? Lakini hawa wakina Samaritan na hawa maofisa hawajaona, unaona, wanablemiana ya kwamba mbona umemshoot huyu, huyu DCI anamblame mbona umemshoot huyu, of which si yeye, ni jambazi amefanya hivyo. Sasa microphone mkivaa, at least huyu ana communicate, awaambie angalieni side, kama ni left angalieni huko left, huko juu, huyo ndio huyo ako anafanya hivi na hivi, inasaidia ile communication. Watu wengi wanaumia sana kwa mission because of miss of communication, unaona, waongei, hawa communicate. Unakuta director ana shoot tu, sijui kama mshaiona hivyo, unaonaga director ana shoot tu mtu akiumizwa ama mtu akienda kuumizwa and they don't communicate. Unakuta hata video zingine ule nani director yuko hapo hapo karibu, haezi ongea wala haezi toka pale akakuja kusignal ama kusaidia, you understand? So ni hivyo, mimi nimeona hiyo, hata nyinyi mkiona hiyo video nitawawekea muone ule mwizi, ule mkora ndio alimshutu mkora mwenzake, kwa sababu alikuwa na huyu mkora mwenzake alikuwa na snitch, unaona, akamshutu huyu ili asiwafikishe kule na akakimbia. Director alikuwa na zoom anaonesha, na director wa Samaritan alikuwa mbali. But sasa kama hana microphone na nani hana microphone, hakuna vile communication itakuwa. Na pia hata unajua accident ni kitu ina happen so fast. Sasa hata kuna watu wengine they are not good catch. Ukimuelezea kama ndio huyo yuko kule, utaona mtu mwingine ana take long kuanza kuangalia ni huyo mtu yuko, unakuta ngori imeingia, si hivyo? So my guys, have a lovely and happy Sunday and may God bless you. Wale ambao mnanisubscribia, mna view video zangu, may God bless you and I love you so much and I always pray for you guys, all right? So may God bless you. Bye bye for now.